Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Huu ni mguu mkali kutoka kwa Abdi Shoes, alafu hizi ni nguo kali kutoka kwa Oscar Fashion. Mnyama kabisa, nembo ya mtaa. Nimetulia hapa na ninasemaje kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. Tumia Vodacom, imarisha kila kitu kuhusiana na Vodacom ni rahisi sana. Tuma pesa kwa M-Pesa au vipi bwana, toa pesa kwa M-Pesa, jiunge bando kwa M-Pesa, songesha na M-Pesa. Yaani kila kitu ni fresh bila bugza. Yaani kama umeishiwa salio, unasongesha pale na M-Pesa. Sasa unataka nini? Unakosa hivi vitu kama unakuwa hujajiunga na Vodacom, zaidi ya mtandao. Leo niko na mwanangu kabisa anaitwa Masele Chapombe. Nipo naye kwenye Hivi ni Kweli leo na tunaenda naye street kuona kile ambacho kitaenda kutokea. Guess what? Nembo ya mtaa. Mama naitaka hiyo. Let's go. Mambo vipi ndugu yangu? Uko vizuri? Umeona ule nani ule?
Yule Madi.
Madi, njoo ongea naye kidogo hapa Madi. Oa Madi. Mwanao anakukubali sana huyu. Madi Schneider.
Mambo vipi baba?
Poa kama kaa.
Kama kawa niambie mwanangu.
Ah, fresh kabisa.
Nani kamwaga pombe yangu si mimi.
Hiyo ndo naipenda sana eh.
Imba basi mimi.
Basi inaonekana wewe mtu wa vitu.
Eti nikamwaga pombe.
Eh?
Inaonekana mtu wa vitu eh?
Mtu wa vitu yani bia nini eh? Ah, waga ah, hiyo mimi
Haupigi. Huyu anapiga mbege, uongo?
ah, kweli hata kama ukiangalia na nili zake nini waga namkubali sana.
Unamkubali sana Madi.
Kademu na kameni wanatumia gacho kimoja.
Unapenda sana comedy mzee wangu?
Hapana, yani mimi sipendi kabisa, sishiriki kwa sababu yani sitaki kabisa yani.
Upendi? Hautaki. Kwa nini hutaki?
Kwa sababu mimi niko nje ya mkoani, yani hapa Dar es Salaam siishi hapa, naishi huko Njombe huko.
Kwanza kama labda hapo ukimwangalia tu alivyochomekea, alivyopendeza. Watu kama hujua watembea na chenji chenji. Kama unabisha angalia, atatoa 10,000 sasa hivi hapa.
Haya, tupe unatupa hiyo 10,000?
Hebu toa waonyeshe.
Hapana bwana.
Ngoma nagwa.
Mbona mnaongea pale?
Huyo ana hizo.
Mbona mnamteta jamaa afu yuko hapa?
Tumtete sisi tunasema tuchore zetu, si unajua? Tunaenda mbishe mbishe.
Mnamteta afu sio vizuri bwana.
Hamna bana, tunamteta vipi?
Mnamteta jamaa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Unapenda sana comedy mzee wangu?
Hapana, yani mimi sipendi kabisa, sishiriki kwa sababu yani sitaki kabisa yani.
Upendi? Hautaki. Kwa nini hutaki?
Kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima.
Ah, hivyo kwani hautaki hata kucheka?
Kuwa yani hivyo vitu hivyo vishanipita na wakati.
Hebu ngoja kwanza bwana. Nataka nijue. Kwa hiyo ukiwa mtu mzima huwezi kucheka.
Nacheka kama hivi.
Kwa hiyo hutaki hata kuangalia vijana.
Yaani nimeangalia vijana lakini wana mambo mengi vijana sana. Ni comedy unayotengeneza safi katika.
Kuna kijana mmoja anaitwa Masele Chapombe, kitambo hiyo anaigiza na mpaka leo bado yupo.
Kitambo hiyo. Yupo kweli ni mzee kabisa yani.
Unamfahamu? Sio mzee bwana, ni kijana tu. Ulikuwa unamfuatiliaga au ulikuwa mfuatilii?
Sababu mimi niko nje ya mkoani, yani hapa Dar es Salaam siishi hapa, naishi huko Njombe huko.
Unamshauri nini kwanza kijana kama yule Masele Chapombe?
Cha pombe yani apunguze tu, sio kwamba aache pombe na afahamu maisha yanakwendaje katika maisha yake ili ategemee baadaye familia yake.
Kwa hiyo yani wewe yani masuala ya comedy hauna muda hata wa kucheka, hauna muda wa kuangalia TV.
Muda wa kucheka ninao, ila sasa mambo mengi yananiona kulingana na majukumu niliyokuwa nayo mengi sana.
Majukumu ni mengi. Kwa hiyo hatuna muda tena kwanza kukaa tukae chini eti tuanze kucheka.
Yaani hata kuangalia ni TV tuanze kucheka, nacheka yani na familia nikiwepo yani katikati.
Tuna muda gani wa kucheka sisi? Eti unacheka nini wakati una raha gani ya kucheka?
Ndio hivyo nalala.
Kamwene.
Sina raha.
Kamwene mnoge.
Kama mambo vipi bwana?
Huyu hapa.
Nani huyo?
Huyu ndio yule mnyakukae huyu.
Onoge yuve.
Hebu ongea naye kwanza.
Wale alisema hataki kucheka, naona
Wewe ndio mnyakukae mia.
Na mshua amesema hataki kucheka,
anacheka sasa.
Nimecheka sasa.
umchekeshi.
Si umeona eh?
Naonekana sana mara nyingi sana hata kwenye nani niangalia tu mwenyewe nachangia sana.
Unapita.
Napita.
Lakini muda tu hatuna kucheka, tunacheka nini?
Muda tu ndio hatuna kucheka, lakini ndio hivyo tunacheka nini?
Hebu
Kweli.
Maisha yenyewe maisha ya Ana ndio hivyo sasa.
muulize, ana kitu gani cha kuchekesha? Hebu mchekeshe mshua leo.
Bwana, sema nini?
Aona
Baridi mwanangu yani.
Ah, ngoja mimi nataka leo akuchekeshe ili uondoke ukiwa unacheka.
Au sio?
Ndio nacheka.
Mimi wewe unaweza nikwambia kitu kimoja tu. Kwanza kama labda hapo ukimwangalia tu alivyochomekea, alivyopendeza. Watu kama hujua watembea na chenji chenji. Kama unabisha angalia, atatoa 10,000 sasa hivi hapa.
Haya, tupe Unatupa hiyo 10,000?
Hebu toa waonyeshe.
Hapana bwana.
Hawatakaki masiala hao. Hawatembei na chenji hao.
Mambo vipi ndugu yangu? Uko vizuri? Umeona ule nani ule? Madi, njoo ongee naye kidogo hapa Madi. Njoo bwana tuongee na Madi kidogo hapa. Njoo tubonge naye. Oya Madi. Mwanao anakukubali sana huyu. Madi Schneider.
Mambo vipi baba?
Poa kama kaa.
Kama kawa niambie baba.
Fresh kabisa.
Full mzuka.
Unapenda ngoma gani ya Madi wewe?
Mzuka.
Au ile nani kamwaga pombe yangu
Hapo
Hiyo ndo naipenda sana.
si mimi.
basi inaonekana wewe mtu wa vitu.
Imba basi mimi. Nikamwaga pombe.
Inaonekana mtu wa vitu eh?
Mtu wa vitu yani bia nini? Waga mimi.
Au pigi?
Autumie.
Huyu anapiga mbege uongo?
Hiyo mimi sipendekezi. Kweli hata kama ukiangalia na nili zake nini? Waga namkubali sana.
Unamkubali sana Madi eh? Hivi Madi unaona nini ambacho unakipenda sana kwake?
Nini nakipenda sana kwake? Kwa sababu yani mwenyewe napenda jinsi anavyotoa vesi vyake, yani vesi jinsi kwa mimi hapa, kwa jinsi ninavyoona, kwa jinsi yani anaelimisha jamii fulani.
Mchane si huyu hapa? Rais wa Manzese.
Rais wa Manzese ndo Madee.
Sasa naye anasemaga Madi sio rais wa Manzese, anasema Mitego anasema yeye ndo rais wa Manzese. Mwambie Madi hapa.
Kwa sababu naye ndo maana anasema kwa sababu Madee sio rais wa Manzese, kwa sababu Madee yani vitu vyake kuviangalia, kwa sababu mwenyewe anapenda sana ulaini laini fulani hivi, sababu nani huyu Nay, kwa sababu anajitia ugumu, ndo maana anajiita yeye rais wa Manzese.
Kwa hiyo unamwambiaje Madi sasa? Tumwachie naye urais au?
Hilo pendekezi analijua yeye mwenyewe.
Naona kama fuse imechomoka.
Utalijua wewe mwenyewe kati ya kumwachia naniliu Nay.
Au nani?
Wewe unamshaurije?
Au nani leo?
Namshauri vipi? Azidi kupambana.
Yaani kama mfano unamkamata hivi unamfanyaje kama ndio wewe?
Yani kiufupi
Yaani maamuzi yako ndio unaona.
Nay hawezi Nay mtu mbadi sana, hawezi kupambana na Madee kwa sababu Madee hamwezi Nay.
Sasa Madi ndio huyu tena umtaki tena au ni Nay tena?
Mimi mwanamuziki gani?
Wewe mwanamuziki gani kwa saa yani wewe?
Yaani mimi mwanamuziki gani?
Yani wewe mimi nakuona kwenye muziki, kwenye uigizaji nini nakuonaona na kukuta kuta yani clip zako
Ndio Madi huyu au?
Mimi jina langu nani? Madi au nani?
Jina lako mimi silijui yani.
Kanchuizi.
Kantoizi. Kantoizi yuko hivi bwana. Kantoizi huyo.
Madi bwana naona changanya sana.
Inaonekana memory yake imejaa huyo.
Madi huyu.
Jitahidi sehemu tafuta wakapunguze material. Frequency unachanganya majina. Unaweza kumfunga mtu wewe. Kesi.
Yes.
Huyu jamaa huyu waga huyu namkumbuka huyu. Namkumbuka sema wenyewe hao wamefanana yani.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mnapenda sana kufuatilia comedy hivi?
Ndio.
Au pagumu hapa?
Tunafuatilia kidogo
Comedy gani ambayo anakufurahisha sana?
Mkojani.
Mkojani wewe?
Nani huyu jamaa huyu bana, nani huyu mwenye marasta hivi, mwenye kiduku, nani mwenye tattoo hapa yule?
Ngoma Nagwa.
Ngoma Nagwa.
Tena kaa hapa. Ngoma Nagwa. Wewe?
Mimi mfuatilia huyu jamaa huyu, yani huyu. Shantoka Joti, tena mfuatilia Joti.
Joti. Kwa ninyi wote hapa
Joti nafuata mwingine huyu mafanyaga kwa sababu msau mfana kama mitaa hii huku chini huku.
Kuna wale ambao wanaigizaga kama kwa mfano kama Masele Chapombe ule, unamfahamu?
Namjua Masele Chapombe.
Yuko wapi?
Oya, yule jamani nikutana naye siku moja mitaa ya Mbezi siku alikuja kutembea tembelea Mitaa ya Mbezi.
Pale wapi?
Hapo hapo Mbezi kama unaenda Goba nishapandaga naye bajaji moja.
Sio kuna mitaa hii. Nikaongea naye kidogo.
Ukaongea naye?
Kidogo nisalimia Masele vipi wa siku nini na nini.
Ukaongea nini?
Kwa siku hizi kuona tena maana alikuwa anakiti yeye na yule mwingine yule mama ule. So huko wamekuwa adimu sana.
Akakujibuje?
Ya sema nangu mimi nipo hivyo. Basi.
Wewe unakubali nini sana kwake?
Nani?
Masele.
Masele.
Jamaa namkubali kinoma huyo.
Wewe.
Jamaa mnamkubali kinoma huyo.
Wewe.
Alivyocheza vile mlevi mlevi anaweza yeye nyama.
Kweli?
Nyimbo yake mada ile, nyimbo yake mada nipata mada ule. Yupo ndani mle ule. Yupo ndani mle. Si huyu hapa Masele.
Mambo vipi?
Wewe unampata Masele huyu?
Shwari.
Ndio huyo.
Mimi nampa ndio huyu.
So huyo bwana na yeye.
Ndio huyu Masele huyu. Siku tumekaa naye pale kwenye kula nani gani au sisi nikasema nikatoboa siri bwana.
Mambo vipi?
Wewe nampata huyu Masele huyu. Huyu fresh sana huyu jamaa huyu.
Da, shwari mwanangu. Mambo mengine vipi?
Shwari kabisa. Mungu anasaidia. Tunakutana pale.
Au sio?
Tena siku alivaa nguo nyekundu. Kaa naye pale. Tena siku 2 3 4. Jamaa wangu sana huyu.
Unasemaje leo? Mwambie sasa huyo.
Big up, big up, big up sana.
Big up.
Hizi hapa.
Eti kasema alikuona akakuita ukamkataa.
Ah, mimi sinaga hizo. Mimi kila mtu rafiki yangu.
Ah, huyu ana hizo. Ah, huyu ana huyu. Huyu ana hizo.
Mimi bezi mimi.
Mbona mnaongea, mbona mnamteta jamaa afu yuko hapa?
Huyu ana huyu.
Tete sisi tunasema tuchore zetu, si
Muda ushaisha.
Umesikia?
unajua?
Huyu ana hizo.
Tunaenda mbishembishe.
Mnamteta afu sio vizuri bwana.
Hamna bwana, tunamteta vipi?
Mnamteta jamaa.
Hatumteti.
Mlikuwa mnasemaje?
Yuko vizuri mwamba.
Hamna.
Ah, nyewe waongo mlikuwa
Yuko
Sasa
mnamsema.
vizuri.
tunamtetaje? Tumemtetaje?
Masele umesikia wao uteta jamaa.
Ah, kama sasa nilikuwa nasikia sikia.
Wewe umesikiaje? Umesikiaje?
Oh.
Masele. Sasa
Bana poa ndugu zangu.
Hamna noma.
Barida wanangu.
Au sio?
Hii fresh fresh.
Pamoja.
au hapa una mind. Ile hapa una mind.
Ile wewe unaonaje? Ila mimi ni mind tu.
Au una mind ile au magani? Ah, kama vipi kama jani, Yesu mwanangu bwana.
Naomba na mimi basi mwanangu.
Baridi basi.
Ah, ya masele tu.
Ah, sawa.
Ah, ile kwa masele.
Kwani ukinipa
Ile
Au sio?
na mimi acha hizo bwana.
kwa masele tu. Ile kwa masele hapana.
Kwani wewe ungekutana naye kama sio mimi hapa?
Eh?
Ungekutana naye?
Masele.
Eh, bwana poa.
Amesha huyu mwanangu sana huyu.
Movie sina mpango nazo basi.
Hazikuvutii?
Eh, hazinivutii.
Kwa nini?
Ah, basi tu sio mpenzi wa movie shaka.
Ah, ma comedy haucheki, huna muda wa kucheka.
Hata comedy hapana, sio. Ah, sina muda shaka.
Wakina Masele Chapombe hawakuchekeshagi wale.
Hapana, hapana, hapana.
Wanatakiwa wafanyeje sasa ili wakushawishi?
Ah, unajua kila mtu na akili yake sha. Eh, kwa hiyo mimi huko kwenye masuala ya comedy sipo.
Huyu Masele Chapombe ajikaze sana.
Ah, apambane.
Wewe sio shabiki wake, wala hauna time na yeye, wala hauna eti nikae eti naangalia eti Chapombe Masele anachekesha hapa.
Mimi sio shabiki. Sina time naye.
Huo muda hatuna.
Hapana, hapana. Hamna.
Hebu mchane hapa kupitia Wasafi TV.
Ah, Masele apambane na hali yake ingine. Eh, hatuna muda wa kucheka naye.
Hatuna muda wa kucheka. Bwana huyu hapa bwana mwanao. Njoo bwana mwanao bwana. Umemkataa mwanao.
Hapo unajua jamaa wangu huyu.
Ni jamaa wako kabisa.
Oya maza yeye jamaa wangu sana huyu.
Nashangaa ndugu
Sasa mbona
Oya
yangu kama
umemkataa?
mwambie Masele mwana atafuta hali nyingine.
shwari inakuweje?
Vipi Masele?
Ah, sasa nashangaa ndugu yangu unaniponda tena ile unanikataa nini?
Sio hivyo. Tatizo umezidi kunywa pombe.
Pombe nakunywa wapi?
Punguza pombe kwanza.
Siwezi kuacha pombe mpaka viwanda vifungwe.
Ehe.
Unajua kwanza sisi wanywaji wa pombe ndio tunaochangia kipato kikubwa katika serikali. Unatambua hilo?
Eh, nalijua hilo.
Tukiandamana walevi labda tuseme Dar es Salaam nzima, uone kama tunaweza tukaleta hasara katika taifa na hao wengine hao wanaotengeneza bia.
Aha. Punguza pombe kidogo kwanza Masele bwana.
Kwa hiyo
Wewe tafuta mambo mengine.
Oya mwanao kumbe.
Ah, huyu ni mwanangu
Mwanao kabisa.
naliwaga naye huyo.
kabisa.
Eh?
Sana.
Mnakunywa wote kumbe?
Ah, sana. Wapi baadaye pale pale au? Da, ita hapo mwanangu. Watu naliwaga naye huyo.
Amekukataa? Kweli?
Ah, anakula vinu.
Alafu amekukataa hapa. Ah.
Tutakutana tu baadaye.
Sema utakutana naye yule mwanangu.
Sele naye itikadi zake si ndo zile zile. Akiwa kazini na kwa yuko kazini, akiwa kitaa yuko kitaa.
Hivi yule ni kama amepiga tungi au ni aje?
Haiwezekana pengine kweli mtungi anapiga, lakini pombe zake hazimwaffect akiwa kazini.
Sole, sole.
Unyama unyama Mwaisa.
Niambie kama kaa.
Shwari vipi huyu?
Nilikuwa nakatiza vipi tena? Kwa nini tena?
Mzee baba ni aje kwanza? Mbona kitambo mzee?
Fulu, unaona ile bwana, nipo naona unapendeza ndugu yangu, wewe unang'aa.
Kawaida. Kawaida vipi mzee Masele?
Fresh.
Shwari?
Mungu anasaidia.
Unyama mwingi?
Unyama mwingi.
Bwana akasema bwana wewe kwenye comedy sio mnyama wala nini, afu akufuatiliwi wala nini.
Hawezi kunikataa huyu.
Kweli?
Huyu hawezi kunikataa kwa sababu mimi najua ugonjwa wake huyu kucheka. Huyu anapenda sana comedy huyu.
Eh.
Huyu ninavyojua sana anampenda Mkojani, anampenda Masele Chapombe, ni hao watu hao.
Kweli.
Na wengine kibao.
Ah, sana.
Huyu mnyama wewe.
Sema unavyomuona mwanetu hapo tungi si fresh. Tungi linatembea litembea.
Kwani kuna ubaya gani? Eti nikilewa kuna ubaya?
Kawaida. Piga tungi kawaida, kitu cha kawaida.
Ndio maana uko fresh, unajiachia.
Kama mtu umeamua uishi hivyo, unaishi tu.
Da. Sio sawa.
Unakula vitu vyako.
Acha hivyo vitu bwana.
Ah, pombe haina virusi unajua.
Au unasemaje?
Haina no.
Hao wanaambiaje?
Kafurahi jamaa.
Sele wanangu.
Eh.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Hivi Masele Chapombe unamuongeleaje?
Na yule jamaa bwana, kimsingi kwanza jinsi alivyo tu anaonekana kabisa ni Chapombe.
Chapombe.
Yaani jinsi tu alivyo.
Yule kwanza anaigiza kweli au ndio jinsi alivyo?
Bwana yule chief bwana, hata wakati nakumbuka siku ya kwanza namuona, ni mtu ambaye niliona kabisa japo anaigiza lakini bado piga vyombo.
Anapiga vitu. Wako upande wako unaonaje? Anapiga vitu kweli yule?
Mimi naona yule yani ni yuko hivyo. Unajua kuna mtu mwingine ukimuona unaweza ukajua labda amevuta kwa muonekano, lakini kumbe hata havuti.
Eh. Eh.
Kwa Mimi najua yeye ni comedy kama kazi, lakini ana muonekano huo, lakini sina uhakika.
Lakini anaweza kawa anapiga vitu lakini watu wanajifanya kama ndo line yake.
Ya, ndio
Si huyo hapo jamaa huyo?
Bwana vipi brother?
Mambo vipi?
Inakuwaje mzee brother?
Si unaona kabisa vitu
Mambo semaje?
Sasa kwema kabisa.
Alright.
Nasikia ndugu yangu anaambia bwana kula vyombo yule.
Bwana tumeulizwa bwana Masele vipi na ndio.
Unajua pombe haina virusi, au sio bwana?
Ndio.
Lakini kucheka muhimu. Mimi ndugu yangu namsikia, oh bwana mimi napenda kucheka.
Ndio. Ndio.
Wewe hapo wewe unaonaje kwanza ukikutana na mtu ambaye anakufurahisha? Unajua kwanza kuchekeshwa tayari unajua ni udaktari.
Tunaongezeana afya na uzima.
Ndio maana yake. Inabidi hata wachekeshaji unapokuchekeshwa kidogo, unabidi kuna kipato unalipia.
Ndio.
Kama mimi najua kama wewe hauwezi kuondoka bila kuambia Masele shika 10,000 hapa.
Ndio.
Vitu vidogo.
Yaani kweli ni kweli hiyo hapo usijali.
Kama hivi kwanza ukiangalia lebo yenyewe kwanza yenyewe.
Tukimaliza ile jambo tutaendelea na
Lebo yenyewe kwanza ndo nchi yenyewe.
au sio? Sawa brother Masele.
Mimi najua hawezi kuondoka kaniacha ati Masele bwana bila ya maji. Kwa hiyo na tuendelee kuongeza juhudi ya uchekeshaji ili watu wapate kufurahi vizuri.
Kabisa sio kweli. Ndio. Hatukuoni lakini siku hizi katika nini? Katika vyombo rasmi, kwenye michezo rasmi kama wengine, nini shida?
Sasa hilo jambo sio tatizo kubwa sana.
Ndio.
Kuna mambo yalikuwa yanakuwa sawa. Si muda mrefu mtapata kipindi ambacho cha kwenye media ili tuendelee kufurahi, tuendelee kufurahishana. Unajua kila kitu kinaenda kwa mipango, au sio bwana?
Ndio.
Mimi nishakuwa baba wa familia, kwa hiyo kuna mambo mengine kwanza unaweka sawa, au tunaendelea.
Ndio. Ni kweli.
Sanaa haishi, Masele haishi, yule yule.
Ndio.
Wengine wametangulia stendi, wengine wametangulia stendi wakati narudi nalozo mimi.
Lakini muda unaisha. Ni kweli, sawa sawa.
Au sio bwana?
Kweli brother Masele. Bwana brother, sisi nashukuru kwa muda.
Chifu ya Masele, mimi ni shabiki
Haina noma.
Tumefurahi kukutanisha brother Masele.
ya shabiki yake mkubwa sana. Ya. Nakubali
Ngoja nitoke naye
Saluti.
sana chifu
Na mimi
pembeni hapo.
ya.
nakubali.
Ya, sasa.
Pamoja.
Shukrani brother. All right.
Ya.
Oya bwana, hizi hapa.
All right man.
Pamoja.
Pamoja sana.
Haya baba.
Mambo vipi?
Shwari blaza, huko
Ongea naye kweli kweli.
Kwema.
haina shida, mzima njema, nakuona blaza.
Mzima. Au sio?
Inapendeza.
Kama tushakutana hivi au baa gani ile?
Mimi sio mtu wa baa.
Ah, wala mtumishi.
Sio mtu wa baa, mimi mtumishi.
Kwa hiyo hautumii. Yaani haunywi kitu chochote.
Situmii, sinywi vitu hivyo.
Ina maana hata maji haunywi.
Maji nakunywa kwa sababu ni kitu
Sasa kwani baa, kwani kukaa baa mpaka unywe bia? Unaweza kunywa hata maji.
kukaa baa ni sehemu ambayo umepewa nanilii, sehemu ya kwenda kwa yani kwa process nanilii.
Kwa hiyo kuna sehemu imeandikwa ukikaa baa tu unaenda kwa shetani.
Amna, ukikaa baa kuna vitu, lakini wewe unatambulika kwa jinsi ulivyo.
Sio kuna nyama choma pale. Sasa kama mimi nafanya mfano mimi nafanya birthday yangu baa na ukalika wewe, usinywe pombe, unywe maji. Ule tu na chakula kawaida. Unaweza ukaja au hauwezi kuja.
Mimi nitakuja, lakini maamuzi ya kunywa kile kitu ni mimi mwenyewe. Nimechagua.
Basi mimi najua kuja utakuja. Safi sana, tuko pamoja.
Amina, amina.
Kumbe mtumishi na wewe tunatumikiana kote kote.
Kote kote, kwa sababu mimi mwenyewe nakuhitaji wewe.
Sasa mimi napenda mtumishi mkweli kama wewe. Unajua watu wanakuambia ukweli upo. Binadamu lazima, hakuna aliyokamilika. Hata Yesu mwenyewe kwenye adhabu ile ya kupigwa misumari alimwambia Mungu kama ikiwezekana aepushwe kile kikombe. Ujue kwamba ubinadamu lazima uwepo kidogo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mara mwisho kumuona nani kwa mfano? Yule Masele Chapombe ni lini?
Masele kumuona tuseme labda kwenye michezo yani mwaka 2000 labda na 19 hivi.
Kwenye michezo. Mambo.
Kitambo sana blaza.
Na miaka mitatu hivi hapa hujamzingatia.
Ya blaza.
Kwa nini?
Labda nahisi kwamba yeye mwenyewe tu nini hajajiongeza. Si unajua mambo hayo yanahitajika kwenye kujiongeza.
Mwenyewe anashindwa kuwa active tuseme, si ndio?
Ndio blaza.
Hivi ni yeye, kumbe ni yeye mwenyewe anakuwa hajatoa kazi, ndio maana sisi tunakuwa pia tumedelay, si ndio?
Sana blaza. Kabisa.
Wewe unahisi shida itakuwa ni nini kwa muuni?
Yani hapo shida, ujue shida yani tuseme labda management yake au ma sponsor wake wenyewe wanasema ya kitu kama hicho yani wanashindwa nini kuimprove vizuri nini, si unajua wakatoa movie kali nini, watu tukaendelea nini kufurahia nini vile vile.
Yeah. Kufurahia movie.
Ya baba.
So unamshauri nini?
Mimi cha kumshauri bwana, yani kwa sasa hivi natakiwa kwamba apambane sana. Apambane nini?
Game ishakuwa ngumu.
Aongeze juhudi.
Aongeze juhudi nyingi yani Masele, kwa sababu Masele mwenyewe sasa hivi unaona, si unaona mzuzu cheki hapo, ziachia mzuzu kwanza, unaona? Angalia kwanza nini? Ni msanii lakini si unajua? Yani sema ana mambo mengi. Yani anajua yani huyu bwana yani blaza au sio bwana?
Mambo gani hayo? Mchana si huyo hapo mwana wewe.
Blaza anatakiwa yani sasa hivi yani kwamba utulie sana, kwa sababu watu kama sisi nini, watu kama sisi ambao tunakukubali wewe au sio? Yani tunatarajia kwamba wewe utafanya vitu vizuri, vitu vingi nini, ili sisi tupokee kutoka kwako wewe, jinsi unavyofanya ni mama umeyumba, mama umefanya hivi nini, mama umefanya hivi, sisi tunakuwa tuna furaha. Hasa mtu kama wewe unapokuwa unakosekanika moyoni sometimes tunakuwa tunashindwa nini
Sasa hapa mimi nimekuelewa vizuri na usijali, vitu vizuri vinakuja na utavipata. Na ukiona mtu aonekane ujue mchezaji mzuri, mchezaji gharama huyo.
Ndio brother. Ndio kabisa.
Sasa siku zote hata jiwe linakuwa huwa halipatikani haraka haraka.
Ndio.
Lakini vile vitu unavyovitaka wewe si muda mrefu utavipata.
Ndio brother. Kabisa brother.
Lakini sometime unaweza kaingia YouTube ukamfuatilia Masele Chapombe pale ukaangalia vichekesho vyake, dunia imekuwa kama kijiji. Lakini unachonidai sasa hivi wewe unanidai kipindi cha kwenye television, si ndio?
Sasa ndio brother.
Unataka bwana kila siku Masele umuone.
Ndio.
Basi mwanangu, kama kawaida shughuli inaanza tena. Au sio?
Haina shida brother, haina shida.
Mwanzo mwisho.
Masele unamjua?
Masele Chapombe? Ya, namjua.
Hivi mara mwisho kuangalia vichekesho vyake ni lini?
Mara ya mwisho niliona alikuwa kwenye nyimbo, alikuwa sio na mkaka fulani hivi mnene mnene, naye naona ndo anachipukia sasa hivi. Ni nice ndo mara ya mwisho, lakini sikufanikiwa tena kuona movie yake.
Anakuchekesha yule jamaa?
Akunichekesha ananichekesha ya. Hivi ni mlevi kweli au?
Na mimi ndo swali nalojiuliza, wewe ukimwangalia vile mimi nahisi kama anapiga tungi. Wewe ukimwangalia tu vile tu.
No, ila kuna siku nishai kuona sio mlevi bwana.
Sio mlevi.
No, ni
Ushawahi kumuona face to face?
sikumbuki. Hapana, ila
Unafikiri labda siku tukimuona face ndo tutaweza kusema huyu jamaa tukimwangalia anapiga vitu au apigi vitu, au unasemaje?
kweli
Wewe unahisije? Ukimwangalia tu hivi.
bwana sio mlevi.
Sio?
Atakuwa ni kuigiza tu fani yake comedy, unajua tena kama wengine.
Eti mama sio mlevi?
Mambo
Oh.
shwari.
Shwari, sijui.
Yaani Mungu amekuumba weekend. Yaani kama ungekuwa ng'ombe Christmas Pasaka ushachinjwa. Yaani Eid una ushachinjwa.
Haki ya Mungu, hii surprise sawa.
Mambo mengine vipi? Kwema.
Kwema.
Toka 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 toka.
Simama vizuri.
Sifahamu miguu yangu ina spring, ina balance. Sifahamu inasoma ardhi kwa vipi. Ilikuwa nakusikia tu oh. Toka umeona kwenye ile nyimbo. Ile nyimbo kumbe wewe unaongelea nani ya kuna Harmonize afu kuna huyu anaitwa Msafi na Divoice.
Ya Harmonize ilikuwa na nyingine sio ya nani yule? Ilikuwa Msafi na Divoice na nyingine sio nyingi tu lakini.
Lakini sasa wewe kuhusiana na vichekesho hapo, mimi nakufanyia kazi. Si muda mrefu na kuahidi kuna kipindi kizuri kinaanza. Na ni TV ambayo ina jina kubwa tu ambalo mwenyewe unalijua na unaipenda. Na mwenyewe unaweza ukawa unaonekana.
Ai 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 ai.
Utafurahi sana, kuna vitu vinakuja si muda mrefu pale. Utakuwa mnafurahi wenyewe na wavunja mbavu.
Au sio? Au sio?
Muone mbavu za bandia, mbavu huwa sasa zinajiunga bwana. Umeolewa?
Nimeolewa.
Ah, una plate number?
Ah, no, sina plate number.
Matatizo haya. Hujasajiliwa?
Ah, bado.
Ah, hapo ndo penyewe.
Nimefurahi kukuona bwana.
Hata mimi siku nyingine ukijisikia mtu unanipigia simu, tunakaa sehemu tunaliwaza, tunapiga story. Au unaniambiaje?
Simama vizuri. Ah, kumbe sio mimi.
Haya. Swali. Mambo mengine au si tuko pamoja.
Shwari bwana. Fresh. Haya.
Haya.
Poa.
Ah, poa mami.
Haya, fresh.
Haya.
Muite.
Habari ya leo bwana.
Ongea naye bwana.
Bwana Masele, wewe ni Masele? Nakufahamu siku nyingi sana rafiki yangu.
Masele!
Mambo vipi?
Kwanza kazi zako ziko nzuri.
Kuna msosi hapa.
Ya siku nyingi sijakuona.
Na muda si mrefu utaanza kuziona.
Kweli eh?
Nilikuwa kuna kipindi tu tulikuwa tunatengeneza tukiweke sawa, na sasa hivi utaanza kuona kuna tamthilia itaanza si muda mrefu utaanza kufurahi mwenyewe.
Eh. Sawa sawa. Ah, lakini ni nini kilisababisha mpaka ulikuwa muda wote huo ulikuwa hauonekani katika
Sasa unafahamu kazi zetu hizi kujipanga, lazima ukae utengeneze kitu kizuri alafu ili watu wapate kufurahi. Kwa sababu tunakwenda na wakati. Dunia inapokwenda spidi tunabidi tukimbizana nayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona
Mimi nilikuwa na swali moja tu la kimsingi kwanza.
umo vipi kwanza?
Humu mna msosi humu.
Una njaa kweli.
Ndio maana mimi hata unapoongea ni sikusikii vizuri, naangalia kwenye naona.
Humu mna msosi humu, unamtegea mtoto yuko golini hapa anatinga hapo.
Ah, au sio
Eh. Sasa mimi nataka swali moja nikuulize. Hii kila muda anapokuona unayumba, huwa unalewa kweli au ni katika swala la staili tu?
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Ile kazi tu kama hivi, labda nikiongea kama hivi nakueje?
Eh, hapa sasa yuko fresh. Ila naona mnaona sana sasa huwa una act au una kidogo umepata kidogo?
Na nikiongea kama hivi je? Si ndo kazi sasa. Si ndo naigiza sasa hapo.
Asante, nashukuru sana.
Hamna noma.
Asante bwana.
Bwana, tuko pamoja basi.
Haina shida.
Shukrani.
Sema nini? Tubakishie basi.
Haina shida, wewe karibu.
Motown Sanya. Motown Sanya. Sanya.
Tai kama jini vile, mjui tunapishana nao hata barabarani wapo kibao tu eh.
Au sio? Basi sawa bwana. Wanangu basi sawa, au sio? Au sio?
Wewe. Anaitwa Whozu huyo. Au unasemaje Baba Nahia? Niko na wanangu wa kitaa. Tuondoke Baba Nahia. Bwana, mimi ndo Nembo wa mtaa Motown Sanya, asante sana kwa time yako, lakini nakukumbusha kwamba Abdi Shoes miguu mikali OG unazipata pale Msimbazi Kariakoo, lakini nguo kali za kijanja unazipata kutoka kwa Oscar Fashion, au sio? Cheki Instagram mwanangu Abdi Shoes, cheki Instagram mwanangu Oscar Fashion, na kukumbusha kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. Amsha ndoto, amsha shangwe. Tukutane tena next time. Baba Nahia, Chobi Dar es Salaam, anaitwa Jako Rama. Tumefanikisha hili, au sio? Unyama ni mwingi bwana, mama anaitaka hiyo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.